Halo.
Yes.
Ken, vipi?
Salama sana bwana.
Karibu sana katika bonge la radio, Radio 47 HapaNdipo unaongea na Chairman Alex Mwakideu na Captain Emmanuel Mwashumbe.
Ehe.
Naona hapo umetuma SMS katika Penzi Mita, my brother.
Ehe.
Unasema kwamba uko na mrembo anaitwa Fancy
Eh.
na unasema kwamba mlianza uhusiano naye last year June.
Kweli kweli.
Alafu Novemba akapata ball.
Eh.
Na since apate ball hataki story zako.
Yes.
Then April akakublock kwa simu.
Akaniblock.
Sasa wewe depression.
Eh.
Sasa hii unasema kwamba unaomba tukusaidie ujue ni namna gani mimba ni yako kwanza ama ulichezwa.
Ndio hiyo sasa.
Kwa kifupi tu, tuanzie pale kwa mimba kama ni yako ama sio yako, eh?
Yes.
Unasema kwamba ulikutana na yeye na mkaanza uhusiano last year mwezi wa June.
June.
Novemba akapata ball.
Yes.
So mlipoanza uhusiano mwezi wa June, katiba ulisoma?
Nilisoma.
Na mwezi wa Julai?
Hata hiyo July.
Hata August pia ulisoma? Apparatus?
Bila.
Bila apparatus.
Bila kupata.
Na ulipoambiwa uko na kuna mimba mwezi wa Novemba, mbona unashuku kama sio yako?
Sasa naona alianza tu kunyamaza na aniongeleshi.
Alianza kunyamaza na akuongeleshi. Ulithibitisha kwamba kweli ana mimba?
Tulithibitisha.
Mkaenda wapi kuthibitisha?
Hosi fulani tu iko karibu.
Daktari akwambia jamani, hivi karibuni nyinyi wawili mtakuwa wazazi. Na saa hiyo mkaenda kuthibitisha, hivi mmekutana tu kwa njia pali fulani mkaenda, ama mmetoka pali pamoja, yani nyumba moja?
Tulitoka tu nyumba moja.
Kwa hivyo mlikuwa mnaishi pamoja.
Ni ile yani tulikuwa tunatembeleana tu.
So walikuwa wamekuja kukutembelea ama umeenda kumtembelea?
Alikuwa amenitembelea.
Mlipotoka huko mkarejea kwako?
Tulirejea kwangu.
Katika ile hali sasa ya kutengeneza masikio. Ehe.
Ken, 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 Ken. Sasa wewe Ken, una shauku gani kwamba mimba sio yako?
Sasa unajua mtu akitoka kwako huwezi elewa ameenda wapi.
Aya, mtoto alishazaliwa?
Juu hatuongei.
Haujui? Maanake kama mimba iliingia Novemba, sasa tuko mwezi wa ngapi? Tuko mwezi wa 7.
Mwezi wa 7 amezaliwa mtoto bwana.
Amezaliwa eh?
Januari
Aidha bado hajazaliwa ama amezaliwa tu wiki hii.
wiki hii.
Maanake June ni mwezi wa 9.
Kwani kulikuwa na story mlikosana?
Sasa unajua nilikuwa nadhania ni ile akiwa na ball huwa anakasirika tu hivyo hivyo.
O ile mood ya mimba.
Ile first trimester.
Sasa hiyo mwezi akaniblock. Sasa saa hii sijui sasa hatuongei sasa.
Ulipata nafasi ya kuchangia masikio, kucha, nywele? Ulipata nafasi kidogo, lakini ilipofika April basi ndio hivyo akakublock.
Hizo walicha.
So paka wa leo bado hamjaongea.
Shida Alex sasa ajui. Unajua sasa ile kitu inamuudhi ndugu yangu na mimi namuunderstand. Alichangia mashikio yake ama ya mtu mwingine. Kama ni kucha zake alichangia ama alikuwa anachangia kucha za mtu mwingine.
Ni zake, ni zake Mwashumbe, ni zake.
Kama alichangia nywele ni zake, unajua unaweza kuwa unachangia mashikio na umejituma.
Ni zake.
Unataka mashikio yasikie vizuri akiwa shuleni. Lakini
No, ni masikio yake.
kumbe mashikio si yako.
Hadi yake.
Hapo ndo wasiwasi wako my brother, eh?
Huyu mtoto wa kike sahihi kama hajajifungua basi anajifungua mwezi huu. Yaani naona ashajifungua. Maanake tuko mwezi wa 7 saizi. Mimi naamini ashajifungua na mtoto ni mdogo sana. Okay?
Wacha tumpatie gift hamper.
Uko na rafiki wa karibu wa huyu dem?
Rafiki yake.
Ako Nairobi, anaitwa Hana.
Na rafiki yake
Pia anaitwa Iso.
anaitwa Fancy pia?
Uko sure?
Niko sure.
Haitagongana tukienda nayo wani, uko sure ni wote waifu ni Fancy na rafiki yake pia ni Fancy.
Haitakongana.
So you're very sure. Twende nalo.
Haya, sawa. Wacha tumtafute eh?
Twende nalo. Hapa kwanza tunaingia na vigelegele.
Sawa sawa.
Hapo.
Vigelegele. We are celebrating new baby mamas.
Tunasema ni hampers na mama.
Bas kabisa.
Lazima tujue kama mashikio kweli ni au jamaa. I really want to know. I really want to know.
The number you're trying to reach is currently busy.
Tutamgoja tu.
Please hold or call back later. Safaricom is for you.
Hii Nairobi hii.
Mimi mama ndugu yangu pia yeye alikuwa akifikiria kwamba ati ni one man guitar.
Lakini ilikuwa ni band nzima.
Kulikuwa paka na drame.
Fancy.
Eh. Yeah.
Congratulations, my dear. Congratulations. Hii ni Radio 47. Leo ni siku ya Pampers na mama. Eh?
Wale basi. Na tuguchu ng'olole chichi kobore lelelelelele kole bas bas na mama na ne.
Fancy.
Eh?
Congratulations.
Uh-huh.
Tunapeana supply ya Pampers ya wiki nzima kwa mama ambaye amejaliwa mtoto.
Eh. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Na tumetumiwa SMS kwa studio, tukaambiwa kwamba wewe umejaliwa mtoto.
Uh-huh. Uh-huh.
Ni ukweli?
Mm.
Jamani, congratulations, my dear.
Congratulations.
Baby boy, baby girl.
Baby boy.
Ah, congratulations,
Baby boy, congratulations, my dear. How old now?
Lini?
A week.
A week, 1 week.
Mm.
Congratulations, my dear. Eh?
Congratulations. Ah, good work, good work.
Tunamshukuru Mungu kwanza kabisa kwa safari yako nzuri ya ujauzito mpaka ukajifungua vizuri.
Eh.
Wakati mwanamke anakwenda mpaka hospitali anabeba ujauzito mpaka anajifungua vizuri, tena inakuwa ni normal. Jamani, Mungu apewe sifa, my dear.
Eh.
That's number one. Number two, uko na supply ya Pampers ya wiki nzima.
Mm.
So unajua ile Pampers kubwa kabisa tunakupatia 5 ili at least baby awe yuko tu sawa sawa, si ndio?
5.
Wewe ni miezi kama 3.
Eh.
Kanaitwa nani ka baby?
Kelly.
Na babake anaitwa nani?
Eh.
Fancy.
Dadi anaitwa nani? Dadi?
Dadi anaitwa nani?
Hiyo ni XX.
O XX.
X. Oh, ulimwacha?
Mm.
Ah, mbona ulimwacha jamani?
Fancy anakuenjoy.
Sasa unajua Kelly angekuwa na baba na mama. Mbona ulimwacha baba Kelly? Alikukasirisha?
Mm.
Oh, so far hajamuona hata mtoto?
Bado.
So hata utaki aone mtoto?
Atamuona tu.
Oh,
Oh, atamuona tu, manake ni babake, si ndio?
Yeah.
Mm.
Usimnyime nafasi ya kumuona mtoto, eh?
Kwani baba Kelly yuko wapi?
Nairobi.
Oh, yeye baba Kelly yuko Nairobi.
Mm.
Na wewe?
Uko nyumbani.
Oh, Na ushamwambia kwamba umejifungua tayari?
Ushago.
Mm.
Haujamwambia bado?
Mm.
Manake tulikuwa tunataka sasa ndo tumtume baba Kelly alete Pampers, kwa hivyo tusifanye hivyo.
Mm.
Oh, sasa nani atachukua?
Zinachukuliwa wapi?
Radio 47 hapa Muthaiga Road, eh?
Radio
Mm.
Sasa na je, baba Kelly akitaka mregeleane?
Haina shida.
Utakubali, eh? Unampenda bado?
Mm.
Na si basi umrudilie tu Fancy.
Ah.
Umesema anaitwa nani?
Titus.
Titus.
Titus. Baba Kelly.
Mrudilie basi Titus jamani, ili ndo muwe nyumba nzima, eh?
Mm.
Ndio mtoto alelewe na babake na mamake, eh?
Father figure is very important.
It's important to even call Titus, si ndio, eh?
Mm.
Umpatie the good news pia yeye. So surname ya Titus ni?
Kibet.
Oh, Oh, Kibet.
Kibet. So ataitwa Kelly Bet.
Bet.
Oh, Bet, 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 Bet.
Oh, Bet. Ah, I get you.
Watatua KE.
I get you. All right, my dear.
Sawa.
Congratulations. Producer wetu atakupigia simu, eh?
Mm.
Akupatie more details jinsi ambavyo utapata zawadi yako.
Mm.
Tunakutakia kila laheri katika kumraise Kelly. May the Lord go ahead of you, my dear. Eh?
Amen. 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 Amen.
We love you and we appreciate you.
Amen. Akuwe mtoto wa baraka, akuwe mtoto wa baraka. Amen. Amen.
Sawa.
Fancy, eh?
Sawa,
Sawa.
All right, my dear. We, Ken,
Titus.
Yes, nakusikia.
Wewe ulikuwa unafanya kazi tu ya kuongeza masikio ya mwenzako.
Okay.
Umesikia?
So umesikia mwenyewe?
Nimesikia.
Wewe sio baba.
Yeah?
Umesikia baba ni nani?
Titus.
Na wewe unaitwa nani?
Ken Kirui.
Ama ulibadilisha majina?
Hapana.
My brother, fanya hivi, eh?
Eh.
Just relax.
Eh.
Take heart.
Eh.
We fight for tomorrow, my brother, eh?
Okay.
Najua kidogo itakuwasha.
Itakuuma.
Itakuuma. Najua itakuuma. Umeinvest sana ukifikiria kwamba mtoto ni wako, Lakini ulikuwa unataka kujua kupitia katika Penzi Mita, si ndio?
Ndipo ni hivyo.
Na sisi tumetekeleza wajibu wetu kama Captain Emmanuel Mwashumbe na Judge Mwakideu, na umejua ukweli. Sasa the rest vile utadili nayo, wewe ndio utadili nayo, lakini relax.
Nimejua ukweli sasa.
Hii mambo ya depression na kadhalika achana nayo.
Okay. Sawa sawa.
Life has to go on na mambo lazima yaendelee.
Sawa sawa.
Kwa hivyo
Lakini in short lazima tukubaliane kwamba mambo ni mangapi?
ni mangapi?
Ni matatu.
Ya kwanza,
La kwanza,
Nachukiwa.
hakupendi.
la pili,
La pili,
Sipendwi.
hakutaki.
hakutaki.
La tatu,
La tatu,
La tatu nimesahau.
anakuchukia.
Sawa sawa sawa.
bye.
Asante my brother.
Haya, thank you, thank you.
Asante sana.
Karibu na ndo Penzi Mita.
We. No, no, bro. Para, para.
This world is not our home, my brother.
Hey, this world is not fair.
Hii dunia. Hii dunia bana, this world is not our home bwana.
Hey, yani uko tu pale umeng'ang'ana, masikio kama yangu, masikio mguu kama yako, akili kama zangu. Kumbe hey.
Kumbe tayari hata
Hey, hey. Ndio Penzi Mita.
kwa mpigo.